Sio roho, ni jitu litakuja la shetani, litakuwa lina singa ya shetani. Kila unachokiomba naye anamrushia shetani ta hiyo moja. Leo wameombea hichi. Bwana akasema hivi, mmoja katikati yao anaenda kubarikiwa. Huyo akirudi huko, anzeni kuvuruga nyumba yake huko. Akirudi nyumbani tu, mwenye nyumba ameshaingia, au kodi yangu utanilipa tu. Ile nguvu yote ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hapa naweka sawa ili tuingie kwenye awamu nyingine. Bwana asifiwe.
Amina.
Wangapi mmependa maombi sasa? Yaani mpaka nasikia raha. Yaani ninayaona majibu ya maswali yangu mengi. Yote. Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, utalialia tena?
Hapana.
Tunapata solution.
Anauliza kanisa, utalialia tena? Jibu si unalo sasa?
Mm.
Yaani huu masikini huu tuliokuwa nao jibu lake umeshalipata. Mimi nakumbuka Daudi alipokuwa mfungaji sana. Mnanisikia? Kwenye ile Zaburi ya 51 anasema, akasema wakati alipokuwa anasema unirehemu makosa yangu, uyafute makosa yangu, rehemu na nini. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Mwishoni akasema mama yangu aliingia dhambi hatiani. Kumbe kuzaliwa kwa Daudi mama tayari alikuwa amelisema leo hapo. Mama tayari alikuwa ameingia kwenye nini? Kwenye makosa.
Hatia.
Sasa akaanza kugundua kwamba ndiyo maana kuna shida fulani zinanipata kwa kosa la mama yangu. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Wangapi mtaanza ku experience maombi?
Tumeamua. Sasa ndio
Sasa inakuwa ni maisha yetu, eh?
Kabisa.
Maombi yanakuwa ni nini?
Sehemu ya maisha yetu.
Sehemu ya maisha yetu. Hakuna kitu nimejifunza cha ajabu kama kuomba na Mungu kukupatia kile unachoomba. Ikiwa anasema ikiwa baba akiombwa na mwanae samaki atampa nyoka?
Hapana.
Akiomba mkate atampa jiwe?
Hapana.
Sembuse baba yangu wa mbinguni mkimuomba roho atawapatia nini?
Roho.
Sasa leo tumeingia sehemu nzuri sana. Jamani, nimefurahi, nimefahamu kufurahi leo.
Nifurahi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amesema hapa Pastor Francis, hasa kuyumba kwa wao wenye upako. Sijui unanisikia? Wakati mwingine kama neno linakuwa gumu, yule mwenyewe Mungu ndio akwambie nenda kwa mtu fulani atakutatulia tatizo lako. Ina maana yule atakuwa na ufunguo wako. Bwana Yesu.